Asante. Sasa ushahidi mwingine, kitabu hiki nimesema Mkweli Mwaminifu, juzuu ya 3 na 4, kimeandikwa na Sheikh nani Said Musa Al-Kind, chapa 21. Juzuu nimekuambia kwa wale Wakristo wakisikia juzuu watashangaa juzuu ni nini? Maana ya juzuu ni volume. Volume what? Volume 3 and 4. Ukurasa wake wa 57, hadithi nambari 855. Unaona Muhammad anafundisha wafuasi wake kusema uongo. Imagine. Na nimekuambia uongo, Mungu yuko na strict katika amri 10 za Mungu ambaye ameandika mwenyewe katika mbao zake, mbao ile imechongwa kutoka mwambani. Mungu ameandika usimshuhudie jirani yako uongo. Na nikakwambia waongo hawaingii peponi, hawaingii mbinguni, Ufunuo 21:8. Na ukisoma Malaki 1:14 pia mtu mwenye kusema uongo maandiko yanasema alaniwe. Imagine. Sasa angalia hapa. Inapokaa tunaangalia hapa, Muhammad anafundisha wafuasi wake uongo. Na ndio unaona kupitia hii Waislamu katika mihadhara wako tayari hata kuifinyanga aya, kuikoroga, kuiboronga aya, kuweka viraka, mradi tu atetee dini yake, apate eri ama dini yake isifiwe. Yaani hawaoni haya hata kusema uongo kabisa, kwa sababu si kauli yao, kauli ya mtume wao. Hii hapa si maneno yangu, kama vile Muhammad anasema kitabu hichi hadithi nambari 855 ukurasa wake wa 57, ili shekhe ufuatilizie huko usiseme naonea. Inasema hivi: unaweza kutumia uongo kwa kupatanisha watu waliohasimiana au katika jambo ambalo linaleta heri na manufaa kwa Waislamu. Imagine. Yaani ufundishe mtu uongo kinyume cha Mwenyezi Mungu, itakuwa ni bure kabisa. Ukisoma pia hadithi moja ambayo pia imefafanuliwa vizuri katika Qur'an sura ya 16 aya ya 106, maelezo yake, utakuta kuna bwana mmoja ametajwa pale ambaye wakati vita kati ya Waislamu na Waarabu, Makoreshi, makafiri, utaona kwamba alivamiwa akapigwa mpaka wazazi wake kwa uawa. Na alipoona haina budi kufa, ikabidi ataliki dini ya Kiislamu aingie kwa dini ya Makoreshi. Lakini baadaye akakutana na Mtume, akamhadisia Mtume vile ameteseka kwa hiyo hali. Mtume akamwambia, sasa wewe waonaje wewe? Akasema yeye sasa hata anashindwa, na wewe unaonaje? Akasema yeye kwa imani bado yeye ni Muislamu. Basi Mtume Muhammad akamwambia, sasa unajua utafanyaje? Ikiwa atakukuta tena, wakukute tena na wakupiga ama kufanyia jambo lolote, wewe wadanganye, kwa imani uko nao, yani kwa nje uko nao, lakini kwa ndani wewe ni Muislamu. Sasa hii tunapata picha gani hata sisi? Kumbe sasa hata Waislamu wanatudanganya kwa nje ni marafiki, lakini kwa ndani kumbe wanatuchukia. Sasa mtume wa Mwenyezi Mungu, huwezi fundisha mtu uongo. Uongo Mwenyezi Mungu very strict, amekataa, na nimetoa amri kutoka ngapi? 20 aya yake 16. Vitu kama hivyo. Sasa katika hali hiyo tumwamini vipi Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu jamani? Angalia kitabu hiki kimeandikwa na aliyekuwa imamu hapa Kenya, msikiti kule Kisumu na Mumias. Kitabu hichi kinaitwa Sababu ya Uislamu Kuenea kwa Haraka. Katika ukurasa wake wa 8 na wa 9, na si maneno yake, pia amenukuu vitabu vya hadithi vya wasomi wakubwa wa Kiislamu. Yaani nukuu hii nitaongea mahali kuna point kwa sababu ya faida ya msikilizaji. Wakati huo pia kulikuwako ni ule mwaka wa 622, wakati kulikuwa kuna vita kali, hata ilibidi Waislamu wengi wakimbie waame Maka na waame Maka. Wengine walikuwa wanakimbilia Medina, akabaki tu Mtume Muhammad na nani na Abubakari na Ali, maana vita ilikuwa imechacha. Waislamu kama bado hujajua habari ya dini yenu, acha nikujuze. Waislamu awali waliteswa sana na hawa Waarabu makafiri Makoreshi waliwatesa. Mwishowe utakuta walipoona Muhammad ndio kiongozi. Hata habari hizi pia kusoma kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad ukurasa wa 36 na 37 utaona vile walisumbua Muhammad, hata wakamuita kwambia, hii mambo acha, kama unataka mali tutakupa, kama unataka mwanamke mzuri tutakupa, kama unataka ushehe tutakupa, kama unataka nini cheo tutakupa. Muhammad aliahidiwa vitu tu, Muhammad yote alikataa kabisa. Walipojua Muhammad alikataa, walipanga njia ya kumuua, na kabla hajamuua wakaitana katika baraza, kaita wale mashekhe wa hiyo dini yao Makoreshi hiyo, ambayo ilikuwa kabla ya Uislamu, hiyo dini ambayo ndio inavuma ya masanamu hapo Maka kabla ya Uislamu ujaja. Wakitana wale mashehe viongozi wote wakubwa wakubwa wajadiliane jinsi watamfanya Muhammad, na lengo lilikuwa ni kumuua. Nataka Muislamu nisikize vizuri, ujue historia ya dini yenu, sio tu kwenda kuswali basi tu, oh, Mkristo kafiri, hujui. Hapa ujue. Sasa nataka kujuze kitu ambacho kinachangia hapa paka hata sisi Wakristo tunakataa Muhammad si mtume. Baada ya watu kukusanyika, hawa mashehe wote katika nyumba moja, ambayo kichwa kinasema mkutano wa Makoreshi kwenye nyumba ya mashauri. Lengo kubwa wajadiliane vile watamwangamiza Bwana Muhammad. Hebu nikusomee tu kurasa, maana mimi sichoki kusoma, nasoma kwa lugha ya Kiswahili. Nasema bwana mmoja kwa jina aitwaye Abu Jahil aliitisha kikao cha dharura katika nyumba ya vikao, nayo ni nyumba ya Kuswei bin Kilab, ambaye kamwe walikuwa hawawezi kupitisha jambo muhimu isipokuwa ndani ya hiyo nyumba. Wakati walipokuwa wamekaa, mlango umefungwa, Ibilisi, sikiza wewe sasa, hapo ndo kuna point. Ibilisi akasimama mlangoni katika sura ya Sheikh, wakashutuka wakamuuliza, wewe ni nani na unatoka wapi? Ibilisi huyu ama shetani akawaambia yeye ni Sheikh, na kweli alikuwa amepiga kilemba cha ushekh. Akawaambia anatoka Najid, nimesikia kuwa kuna mkutano muhimu na mimi nikaona vyema nihudhurie nisikilize, huenda mimi nikachangia katika mjadala na nikatoa shauri. Abu Jahil alikuwa amewaarifu watukufu wa Kikoreshi baada ya kuwatafuta ambao hawana damu ya Ban Hashim hata chembe. Ban Hashim ni ukoo ambaye sasa katika kikao iliweka kando, maana kwa sababu ni ukoo ambaye Bwana Muhammad anatoka, lakini zile koo zilikuwa zimeitishwa kikao, zimewakilishwa ni hizi Ban katika Ban Umaya, katika Ban Nauful, katika Ban Abdi Dar, katika Ban Asad, katika Ban Mukhzum, katika Ban Sam na katika Ban Jumaa. Wakashauriana mambo mengi, lakini yakawa yanapingwa na ule shekhe kutoka Najid, yani jini. Mambo yote wanajadiliana, ule shetani au jini anapinga, na mambo walikuwa wanajadiliana ni haya. Muislamu hapo ndio nataka usikie point. Usione Wakristo kumkataa Muhammad ni wajinga ama wana kisirani ama wana chuki. Hapana, Wakristo wana akili na wamesoma, wanajua wanatoka hapo wanaenda wapi. Hawafuati barabara tu ovyo ovyo. Barabara zina kona nyingi, zingine zinaenda shimoni, zingine zinaenda baharini, zingine msituni. Sisi tunaelewana, shimo zingine ni za nyoka, waingii hivi hivi. Sasa angalia hapo, hawa mabwana wanapotoa mashauri, shauri ya kwanza ilikuwako yani wanataka kuwataka Makureshi wamfunge mtume peke yake katika chumba afe kwa njaa na kiu ya maji. Shauri la kwanza katika ile kikao, mtume afungiwe kwenye nyumba, aachwe bila kupewa chakula na maji, afe kwa sababu ya njaa. Ule shetani ama jini anakataa, anasema hapana. Sisi tunaelewana. Shauri la pili, wamzibe macho, wamfunge mikono kwa kamba barabara, kisha wampandishe juu ya ngamia aliyotiwa vitunguu vya macho, asione njia, aachwe aangamie naye majangwani mpaka afe kwa njaa au kwa kiu na jua. Ule shetani anakataa, Muhammad asifanywe hivyo. Namba 3, hao waamrishe mtu mmoja ampige upanga wa shingo, wamuulie mbali. Shetani anasema hapana. 4, yule shekhe alikuwa akipinga kila pendekezo. Abu Jahili akatoa shauri, na shauri alilotoa Abu Jahili ni hili: wachague vijana mtukufu katika kila tumbo la Kikureshi, kisha wampe kila mmoja katika hao upanga mkali, wawatake wakusanyie alfajiri mmoja maksus, wampige wote kwa upanga, ili lawama iangukie kabila zote za Kikureshi. Hapo Ban Hashim hawatakuwa na la kufanya ila kupokea dia yake tu. Dia ni mali wanayopewa jamaa aliyeuliwa, ikiwa watasamehe kumuua yule aliyewaulia jamaa zao. Yule shehe hiyo ndiye alikubali hiyo shauri, maana alijua itawezekana kukusanya vijana wote toka hizo koo zote. Hiyo Akakubali, maana alijua itawezekana. Baada ya hapo, huyo shetani akatoroka, akapotea pap, hawakumuona tena. Haya, mkutano huo ulifanyika tarehe ngapi? Tumepewa tarehe hapa. Ulifanyika yule shekhe wa Najid akasema Ayonas, akasema sawa kabisa, wala hakupinga tena, na wote wakakubaliana. Mkutano huu ulifanyika mwaka wa 13 tangu kuja kwa Uislamu, March 622 AD. Haya, hata mwandishi anatuuliza hapa, kwani ule shekhe, ule shetani au jini, kwa nini akawa anapinga kila kitu? Kwa nini alikubali shauri la mwisho? Alijua haitawezekana. Sasa ndio tunashangaa kama Muhammad ni mtume wa Mungu kweli, kwa nini anatetewa na shetani? Kwa nini Mungu asimtetee ama malaika Jibril amtetee? Mbona shetani ndiye anakuja kumtetea? Ana uhusiano gani na shetani? Na unaposoma Qurani sura ya 4 aya 38 inasema anayejifanya shetani ni rafiki yake, huyo ni rafiki mbaya sana. Ana rafiki mbaya sana yule anayefanya shetani rafiki yake. Shetani anakuja kumtetea Bwana Muhammad. Hiyo ndio watu wanajiuliza, kwa nini shetani anakuja kumtetea Bwana Muhammad? Jambo lingine Waislamu ambalo linasababisha sisi hatuweze kumkubali huyu bwana ni mtume. Angalia hadithi mbili hapa ninakusomeeni kwa sababu ya muda, kuna mambo mengi tu, alafu sasa naachia hapo. Angalieni mambo haya Waislamu. Hizi ni vitu ambayo tunachambua na tunahakikisha na tunaweka wazi, alafu ndio mjue ndio visababu sisi tunakataa nini? Tunakataa Muhammad asifanye nini? Yaani tunakataa Muhammad asiwe, yani awe mtume. Angalia hadithi hii. Hadithi hii nitakusomea alafu nitakuelezea mahali inatoka na mahali imepakuliwa. Inasema hivi. Inasema by demons Allah. Inasema hivi Abdullah ibn Malik. Hii ni kwa lugha ya Kiingereza, kwa wale wanafahamu Kiingereza na wale wa Kiswahili nitafafanua kidogo ili kila mtu apate somo ama apate ujumbe. Inasema hivi: Abdullah ibn Malik, and I saw a woman possessed by the devil and the apostle of Allah, peace and blessing upon him. Yani huyu Abdallah, yani imenenwa ama imehadisiwa na Abdallah bin Malik. Yani anasema nilimuona mwanamke amepagawa na pepo au jini, na kaona mtume wa Allah, amani na baraka iwe juu yake, came to cast out this and he asked the woman. Yani mtume wa Allah akakuja kuchomoa ule jini ama kumtoa ule pepo, akamuuliza yule mwanamke, who are you, wewe ni nani? And she answered, I am Allah. Yule mwanamke akajibu akasema yeye ndio Allah. And he was scared to flee from the woman. Muhammad aliogopa sana akakimbia. Hadithi hii inatoka katika kitabu kinaitwa Sunan Daraqutni volume 1 page 739. Sasa ndio tunajiuliza, vitabu hivi ni vyenu nyinyi, hadithi hizi ni zenu. Sasa kama huyu mtume ameitwa aje achomoe jini, anauliza yule mwanamke, wewe ni nani? Mwanamke anajibu, ule pepo anajibu kupitia yule mwanamke ndio Allah. Muhammad anachomoka mbio, anamwacha huyo mwanamke katika hali yake. Sasa ni mtume gani katika wale 124,000 wowote ambao mnawatambua na sisi tunaamini katika Biblia, ambao waliitwa waje wachomoe shetani au jini wakashindwa? Naona vitu kama hivyo, itakuwa ni ngumu sisi kumwamini Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu wa kweli. Mtume anashindwa kutoa jini na mwacha huyu mwanamke katika hali yake hivyo, itakuwa ni asante. Tunaendelea katika sehemu yetu hii, sababu ambayo tunamkataa Bwana Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli. Muhammad amempinga Mwenyezi Mungu kwa sehemu nyingi sana. Kwa mfano, ukisoma Injili ya Mathayo sura hii ya 3 aya ya 16 na 17, baada ya Yesu kutoka kubatizwa majini, sauti ilisikika ikitoka mbinguni ikisema, huyu ndio mwanangu mpendwa nipendezwaye naye. Yaani Mungu anasema Yesu ni mtoto wake. Muhammad katika Qur'ani sura ya 6 aya 101, Muhammad anasema Mungu ana mtoto. Kama anakaa na mtoto ni lazima afanye nini? Awe na mke. Ona vitu vinasia hapo tu. Kusoma hata Qur'ani hii sura ya 19 aya 88 mpaka 90, unaona eti mtu akisema kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto ananena jambo ambalo hata mbingu inaweza pasuka. Unaona vitu kama hivyo. Na si hivyo tu, hata ukisoma pia Qur'an hii sura ya ngapi? Ya 18 aya hii ya 4 pia unaona inakataa Mwenyezi Mungu ana mtoto. Na unajua maneno ya Biblia yametangulia kuliko maneno ya Qur'an. Muhammad amekuja nyuma. Sasa kwa sehemu hiyo Muhammad hawezi kukubalika. Jambo lingine unaweza kuona Mungu alipomuumba Adam alimpa mke mmoja Hawa, na akasema si vyema mtu huyu awe pekee, nitamfanyia msaidizi, si wasaidizi, mke mmoja. Ukiangalia Nuhu, mke mmoja. Utaona Muhammad, ingawa Waislamu wengine wanasema Ibrahimu alikuwa na wake watatu, Yakobo wake wanne, na Ishmael huyu naitwa Suleiman alikuwa na wake wangapi? 1000. Ukichunguza ushahidi utakuta hiyo ndio Suleiman alikuwa na wanawake, kusoma Wafalme wa Kwanza 11, kule alikuwa na wanawake 1000, 300 masuria na 700 wa ndoa. Lakini nataka niwaambieni hapa, hamjasoma hiyo hiyo sura aya yake ya 9 na 11. Suleiman wale wanawake walimkengeusha mpaka akamsahau Mungu. Na ukisoma kitabu ambacho kinaitwa Wimbo Ulio Bora sura ya ngapi? Sura ya 6 aya ya 8 na ya 10, Suleiman ilifika mahali alitubu mpaka akasema na mke mmoja tu ndio mtoto wa pekee anampenda, na haikuwa mpango wa Mungu kuwa na wake wengi. Kama ya Yakobo, unajua Yakobo alimfanyia nani? Alimfanyia kazi nani? Raheli. Lea ilikuwako ni kuborongwa na mkwe wake Laban, na haikuwa kupenda kwake. Na wale wafanyakazi ni hawa wanawake, ilikuwa mpango wao na Yakobo. Akiona azae anamwambia chukua mjakazi, chukua. Akajikuta na wake wanne, lakini mke wa halali ambaye mbingu ilitambua ni nani? Ni Raheli. Ukiangalia Ibrahim, hakuna wakati aya ama Mwenyezi Mungu amemkubali Ajiri ni mke wa Ibrahim, la asha. Utakuta anamtambua Sara kulingana na Mwanzo 17 aya ya 15, anamtambua Sara. Huyu mwingine anatambulika huyu Ajiri kama mjakazi. Na baada ya Sara kufa ndio unaweza kuona, na hapo Mungu anaruhusu mumewe ama mke wako akifa unaruhusu kuolewa ama kuoa kwa mujibu wa Warumi 7 aya yake ya 2 na ya 4. Lakini unakuta Muhammad anakuja anawahakikishia, anawahalalisha Waislamu wake wanne, na si kwa nafsi ya Waislamu ama mimi tu. Hiyo ni Qurani sura ya 4 aya ya 3. Ona vitu kama hivyo. Na yeye mwenyewe kwa historia anaona alikuwa na wanawake 11 wale wanajulikana, lakini ukisoma vitabu vingine alikuwa kuna zaidi. Ona vitu kama hivyo, kama vile kusoma ile sura ya 33 aya ile yake ya 51 52, anasema amehalalisha wanawake wote wale wazuri, mabinti, maamu wote ni wake. So unaona ni kama anampinga Mungu kwa mambo mengi sana. Isitoshe, jambo lingine anampinga Mungu. Zama zile za kitambo Mungu alichagua Yerusalem, kama kusoma Daniel sura hii ya 6:10, hata Mambo ya Nyakati wa Pili 6:5, Mungu alichagua, na Ezekiel 5:5, chagua watu wasali wakielekea wapi? Yerusalem. Umeona? Lakini unaona wakati wa Yesu mambo yamebadilika. Hata Yesu mwenyewe amesema watu watafanya nini? Kuelekea pale Yerusalemu ama katika mlima. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 4 aya yake ya 20 na 23, tunaona Yesu na ule mama Msamaria, Yesu anamwelekeza huyo mama. Sasa hii Yerusalemu yetu ni mbinguni. Hata tunaona Yesu akisali katika kitabu cha Yohana 17 aya yake ya kwanza, Yesu alielekea mbinguni. Lakini unaona mtume anakuja baada ya hivyo anaelekeza watu wapi? Maka. Soma Qur'an.
Pulse Media Trend.
Education, entertainment and promotion.